Ndugu mpendwa, nataka tu ujue ya kwamba Mungu hawezi kuruhusu dunia hii iwe salama. Mungu hawezi wala hata subutu kuruhusu dunia hii iwe salama, kwa sababu kwanza ameamua kuacha watu wajitegemee, kwa sababu wao wametaka kujitegemea. Kwa sehemu kubwa kwa sasa wanadamu tunataka kuwa huru, hatutaki kubuguziwa buguziwa au kuwekewa ratiba na sheria zitakazofanya tuwe salama, bali tunachotaka tuwe huru. Na kiukweli tu niseme hivi, wanadamu tunatafuta kila njia, kama ingewezekana huyu Mungu ambaye baadaye atakuja kutuhukumu na tumemsikia, tulikuwa tunatamani afe. Yaani kwa sehemu kubwa kwa saizi tungetamani hata huyu Mungu afe ili tuwe huru, maisha yetu tuwe tuishi tunavyotaka, kwa sababu hatutaki kusimamiwa. Moja ya kitu ambacho wanadamu hatutaki ni kusimamiwa. Yaani sisi tunataka uhuru, hatutaki utumwa unaotupeleka kwenye uhuru. Tunachotaka ni uhuru, ili hali hatujui kuwa uhuru huo unatupeleka kwenye utumwa. Nadhani kwa mimi Mungu kwa dunia hii, serikali, jamii na mtu yoyote unayeangalia video hii, usijaribu kudanganyika ukazani Mungu anaweza kuleta usalama kwa dunia hii hii inayosema hii. Hapana, sio kweli, wala haiwezi kutokea. Hii nakwambia hivi, jiandae tu kuangamia, jiandae. Yaani wewe kama hutaki sasa, hutaki kusimamiwa na Mungu, nasema hivi, kama hatutataka kusimamiwa na Mungu, tujiandae kuangamia, kwa sababu sio haya tu magonjwa yako mengi yanakuja. Natishika na korona, yako magonjwa mengi yanakuja. Nataka nikwambie hivi, ulimwengu wenye Mungu anaweza karuhusu salama uwe salama, sio huu wanaovaa vimini, sio huu, sio huu makahaba, sio huu, sio huu wenye umejaa majambazi, sio huu. Ndugu, naomba mjue tu Mungu ndiye aliyeruhusu serikali za dunia hii, na ukitaka kujua ni Mungu, angalia tu serikali yenyewe hairuhusu majambazi waishi kwa uhuru. Lazima ujue na Mungu naye hawezi kuruhusu nyie wanadamu ambao kwa sehemu kubwa kwa sasa mumechanganyikiwa, hawezi kuruhusu mkaishi kwa usalama, kwa sababu akiacha muishi kwa usalama hamtashtuka, hamshtuki kwa nyie mnapita. Lazima ifike kipindi miziki miziki hiyo izimwe, hivyo vimini vimini vitulie, hivyo hayo magonjwa yawe ya kutosha, ili adabu mshike. Ndugu, nakwambia hivi, Mungu yani kama Mungu ataruhusu dunia hii ya vimini na suruali na namna nyingi ambazo anazifanya iwe salama, basi wokovu hauna kazi. Wokovu basi hauna kazi, kwa sababu kazi ya wokovu ni kuokoa na kubadilisha watu hao waliovaa vimini wamwendee Mungu. Sasa na Mungu anaangalia ni njia gani nitatumia kuwatoa hao watu hapo. Yaani Mungu jua amejaribu kila njia, ametesti amani, amani kwamba ngoja niwape amani. Amekuta amani mnatumia, ndo mnatumia na kujilemba na unapaka na tulipustiki, unatumia kuvaa mawigi. Amani amekupa, amekuta unatumia hivyo. Sasa anaona kama amani nimempa huyu mtu, hajui kuwa nimempa usalama ili aje nyumbani mwangu kanisani ajifunze abadilike. Sasa yeye hiyo amani anatumia kujilemba, anatumia kutongozea wanawake, anatumia kuzini, anatumia ujambazi. Sasa Mungu anaona ngoja nibadili njia. Sasa njia sio shetani, Mungu, kwamba ngoja sasa niache wazuliane na magonjwa wao wenyewe, wazuliane, wazuliane. Nataka niwaambie hivi, hiyo ni njia ya Mungu ya kuwarudisha, na usiporudi Mungu hana hasara, yeye anachotaka upone. Nasema hivi, serikali, mtu yoyote usidanganyike.
Njia pekee ya kuondoa ugonjwa wa korona na magonjwa yote yanayokuja, nataka nikwambie hivi, ni njia ya kuacha maovu. Hakuna njia nyingine. Wewe piga chenga, sema mimi tunavaa maski, usijidanganye. Hakuna maski yenye itakuokoa, kwa sababu ugonjwa huo unapita kwa hewa. Kama unapita kwa hewa, ukitaka upone ugonjwa wa korona, acha kupumua. Maski inazuia vumbi, inazuia vumbi, haizuii ugonjwa wa korona. Na nakwambia hivi, kama unaendelea kubisha, wewe unayebisha ndio utakuwa wa kwanza kupata korona. Vaa maski 10, ili mradi unapumua tutapata korona. Msitafute visingizio, mkimbilieni Mungu mliyemkosea. Yaani wewe umekosana na Mungu unaenda kuvaa maski. Umekosana na Mungu usijue, lazima yani ili korona iondoke, lazima mjiulize kwa nini korona imekuja? Sawa, imekuja, lakini kwa nini? Kwa nini? Je, tungekuwa tunapendana na Mungu, tungekuwa tunaishi vizuri na Mungu, korona ingekuja? Ninakwambia hivi, walioandikiwa kufa watakufa, walioandikiwa kuangamia wataangamia. Wewe kataa kumgeukia Mungu, kataa kujificha kwa Mungu. Nasema hivi, walioandikiwa kufa watakufa, walioandikiwa kuangamia wataangamia, kwa sababu usalama wa kuweza kuepukana na hatari hizi ni kwa Mungu tu aliyeviumba vitu vyote, na vitu vyote viko ndani yake. Huyo ndiye anaweza kujua nifanye nini hii korona iondoke. Wewe kataa, kataa. Nasema hivi, jirekebishe, jirekebishe, rekebika. Usiporekebika korona inakufagia, uwe ni wewe au ni mimi. Nisiporekebika korona inanifagia. Tafuta suluhisho kwa Mungu uliyemkosea. Usitafute suluhisho kwa kuvaa mask. Unajidanganya tu. Moyo wako mgeukie Mungu. Mungu akusaidie sana. Amen.